Watanzania wote niseme tusikubali kukikubali kitu kabla hatujafanya uchunguzi, hatujajua kwamba kiko rasmi kisheria au la. Lakini pia pamoja na hivyo, lakini bado nitoe wito kwa viongozi wote ambao wapo kwenye mamlaka hizi kwamba nao pia wawe makini na taasisi yote ambayo inaanzishwa ili kuwalinda Watanzania, kwamba inapoanzisha tu taasisi waichunguze kwamba kwa sababu hii kwa mfano hii ni rahisi sana kuichunguza ukajua. Mimi walikuwa wanaonyesha vile vya TRA na nini na nini na nini, lakini TRA kwa sababu sio mpango wao, wanataka pesa ni, lakini nitaka ile certificate ya BOT itakiwa ile wale viongozi wale wahusika waifuatilie ile certificate, kwa sababu wao walikuwa kienda pale viongozi wasema angalia tuko rasmi, wanatoa vitu vyote vile ambavyo vya kufungua kampuni na nini nini, sio umeelewa? Kwa watu wakawa wanaaminishwa hivyo na watu wakawa wanaamini hivyo. Kwa hayo ndio ambayo mimi naona kwamba Watanzania wajiepushe na vitu vinavyoingia, alafu na kama anataka kujiridhisha ajiridhishe, yani akijiridhisha kwa undani zaidi alafu ndo aingie. Ila sasa mimi nasema kwa kweli wengi wana vilio. Kwa mfano kuna mmoja alinipiga simu amejiunga kwa milioni 10 alafu hajachukua hata senti. Sio umeelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba kuna watu wengi ambao sasa hivi wana maumivu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 hadi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 limewakamata watuhumiwa wapatao 26 wakiwemo Najma Isa Mahamud, mkurugenzi, ana umri wa miaka 34, mkazi wa Kigamboni; Hatibu Kudra miaka 25, mkazi wa Kinondoni; Fatuma Hamis miaka 26, mkazi wa Kigamboni, na Athmani Sadiki miaka 29, mkazi wa Mabibo, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam, wakamatwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Mbezi Magufuli, Tabata, Ubungo Riverside pamoja na Mabibo. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania ilifanya uchunguzi wa kampuni iitwayo Leo Barnett London, kwa kifupi LBL, inayojishughulisha na biashara ya upatu mtandaoni, ambapo ilibaini kuwa kampuni hiyo haina uongozi maalum. Vile vile ufanyaji kazi wake ili uweze kujiunga na ni lazima utoe kiasi cha pesa Tanzania shillings 50,000 na kuendelea, na ili uwe mwanachama. Pia kuchangisha pesa kwa kuwadanganya wananchi kuwa watapata faida kubwa kwa muda mfupi, bila ya wanachama sasa hawa ambao wamejiunga kuhusishwa kwa namna yoyote ile katika uendeshaji wa hii kampuni ya Leo Barnett London. Upelelezi unaendelea dhidi ya hawa watuhumiwa tuliowakamata, na pindi utakapokamilika ndani ya muda mfupi ujao, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wote wa Dar es Salaam kuacha kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kujiridhisha kwanza, kwa kuwa baadhi ya biashara hizo hazina leseni wala vibali kutoka kwa mamlaka zinazohusika, mamlaka za kisheria zinazohusika ili kuweza kuendesha biashara hiyo. Kwa hiyo kujihusisha kwao na kuingia kwenye hiyo biashara ya upatu kunahatarisha usalama wa pesa zao.